Kuwa mzigo mzito kwa Wakenya wengi. Shirikisho la kitaifa la wakulima nchini Kenya limekashifu vikali serikali ya kitaifa kwa madai ya kupuuza kilimo kama njia ya kukuza uchumi. Bella Boson na anatufungulia taarifa zetu.
Shirika la kitaifa la wakulima nchini limekashifu vikali serikali za kitaifa na kaunti kwa kupuuza sekta ya kilimo nchini. Akizungumza katika kituo cha mkutano cha wakulima eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Daktari John Mutunga anasema kuwa ni wakati wa serikali kuipa sekta hiyo ya kilimo kipaumbele kama vile mambo ya usalama wa kitaifa.
And farmers should be trained on resilience building against climate change. We've not seen the government particularly focusing on subsidizing farm inputs. The other day during the planting season, fertilizer went up to almost 300%. Of course the government came in and supported a bit, but that was not sufficient. And then KENAFF is here to say that the government should not be firefighting as far as food and nutrition security is concerned.
Aidha, mwenyekiti wa shirika hilo Profesa Kaburu Nturibu amehuzunishwa na mgao wa chini wa sekta ya kilimo kutoka kwa serikali za kaunti.
For every county and even the national government should be upped in some way to make sure that we have a reduction in the number of extension officers. And we have also seen a lot of change. In fact, some counties have almost nothing, maybe one or two people per sub-county, which is very serious because we don't know exactly what that will mean.
Bellamy Boson, Look Up TV.